Kwa majina naitwa Haika Mbaga, mimi ni meneja msimamizi wa mikopo kwa wastaafu kutoka Benki ya Tanzania Commercial Bank. Leo hii tuna furaha kubwa sana kama benki kuwa hapa katika ukumbi huu wa Sabasaba holi la PTA kwa ajili ya kuendesha semina maalum kabisa kwa ajili ya wastaafu. Tangia 2014 benki yetu ndio ilikuwa benki ya kwanza kabisa katika nchi yetu ya Tanzania kuleta fursa kwa wastaafu. Hili kundi lilikuwa ni kundi ambalo wamesaulika katika fursa za taasisi za fedha. Na tunashukuru Mungu kuanzia mwaka 2014 mpaka sasa tumeweza kuwahudumia wastaafu. Katika utaratibu wa kujali na kuthamini mchango wa wastaafu, benki yetu iliandaa semina mbalimbali nchini kote. Tulianza mwezi wa 3 mwaka huu na leo hapa Dar es Salaam tumeenda kufunga semina hizi. Tulianza mikoa yote na baadhi ya wilaya, lakini leo ni zamu ya Dar es Salaam. Kwa nini tunaleta semina hizi hapa Dar es Salaam na nchi kote kwa wastaafu? Sisi tumehudumia wastaafu kwa muda mrefu na tuna uzoefu mkubwa, kwa tunatambua mahitaji yao. Wastaafu wana mahitaji mengi hata baada ya kustaafu. Na hitaji mojawapo ni kuweza kujua wanawezaje kujikwamua kimaisha hata baada ya kustaafu, kwa sababu wengi wanapata sintofahamu, nawezaje kupiga hatua mpya baada ya kustaafu. Kwa hiyo hapa tuko maalum kuongea na wastaafu wetu na wale ambao wote ambao wamekaribishwa ili kutoa elimu ya fedha baada ya kustaafu. Sisi ni taasisi ya fedha ya serikali, kwa hiyo tuko karibu katika kutoa elimu hiyo kwa wastaafu. Kwa hiyo tuko hapa awali ya yote kutoa elimu kwa wastaafu juu ya fedha, namna gani anaweza kujikwamua kimaisha baada ya kustaafu. Je, sehemu gani awekeze na wapi asiwekeze baada ya kustaafu? Watu wengi wanawatumia wastaafu kuwatapeli, kuwadanganya. Sasa sisi kama taasisi ya fedha tuko hapa kuwaambia hapana, mwelekeo ni huu kama wazoefu katika sekta ya fedha. Lakini pia benki yetu kama nilivyosema hapo awali inatoa fursa nyingi sana kwa wastaafu. Tunatoa mikopo kwa wastaafu na tuna uzoefu mkubwa, na wastaafu zaidi ya 60,000 wameweza kunufaika na mikopo hii nchi nzima. Hilo ni kundi kubwa sana la wastaafu. Kwa hiyo katika fursa hizi za mikopo wastaafu wameweza kunufaika na mambo mengi. Wameweza kusomesha watoto na wajukuu, wameweza kufanya shughuli za kiuchumi na kuongeza uchumi wao, lakini pia wameweza kwenda katika sehemu tofauti tofauti katika kujikwamua kimatibabu. Kwa hiyo mahitaji ya wastaafu kifedha ni mengi. Kwa hiyo tuko hapa kuwapatia fursa na kuwapatia hiyo elimu. Lakini cha tatu, kuna kitu cha maalum sana ambacho benki yetu imeleta, ni account maalum kwa wastaafu. Hii ni account ambayo ina gharama za chini kabisa. Hii yote ni katika kumthamini mstaafu na kuhakikisha ya kwamba mstaafu na benki yetu ya Tanzania Commercial Bank tupo pamoja. Kwa hiyo tukaleta account maalum inaitwa Kivulini. Sote tunajua mchumia juani hulia kivulini. Kwa hiyo leo tumewaletea kivuli cha account maalum ambayo haina makato makubwa na unafungua bure na unapewa ATM bure.
Naitwa Mariam Kambi, mimi ni mstaafu, nilikuwa nafanya kazi National Housing. Baada ya kustaafu, nilidhani kwamba ukistaafu ndio mwisho wa maisha. Kumbe ukistaafu maisha bado yanaendelea na TCB. Nilikuwa sijui, nilidhani kwamba ukishastaafu na ukalipwa pesa zako either lump sum au kidogo kidogo ukafanya miradi yako basi yamekwisha. Lakini nilipopata elimu ya benki ya Posta, pale mwanzo ilikuwa TPB, sasa hivi ni TCB, nikapata wataalamu wakanielekeza. Kwa kweli sijawahi kuachwa na hii benki. Kila ninapodondoka wananinyanyua, na ninashukuru kwa sababu mimi mategemeo yangu ambayo niliyaweka, malengo yangu yanatimia, japokuwa sio 100%, lakini 75% yanatimia kupitia benki yangu ya TCB. Sasa basi, ni washauri wenzangu ambao wakistaafu wakipewa zile hela, hasa siku hizi naitwa mkokotoo sijui nini sifahamu, wasije wakatumia vibaya pesa zao. Watumie kwa utaratibu, Waweze kuendesha maisha yao, na pale wanapokwama na washauri waende benki ya Posta ambayo ni TCB sasa hivi, watasaidiwa zaidi. Wafungue akaunti yao kama walivyoambiwa, basi wataishi kwa salama na amani.
Ayubu Athumani Kipingu ni mstaafu wa TCB Benki.
Semina hizi zenyewe zinawanufaisha vipi na zimewanufaisha vipi tangia kuanza?
Semina hizi zinatufurahisha kwa sababu zinatuelekeza jinsi ya matumizi ya wastaafu. Unapopata pesa ili jinsi ya kuweza kuzitumia, usitumie ovyo, kwa sababu unapozitumia ovyo basi unakuwa katika maisha ya uhai wako, na maana utaweza kuwa katika hali mbaya, kwa sababu utakuwa katika matumizi ambayo. Ndio maana hizi semina na kutuwezesha hizi kuweza kutuweka katika kila mstaafu ili aelewe kuwa malengo ya fedha unapoipata basi uitumie kwa uangalifu, usiitumie kwa matumizi mabaya.
Nini wito wako kwa wastaafu wengine kuhusiana na ya?
Wastaafu, kwa wito kwa wastaafu wenzangu ambao wengine ambao wanastaafu, naomba wanapostaafu wachukue fursa hii ya kuweza kwenda kwenye semina kama hizi ili waweze kujiwekea malengo yao, kuweza kujinufaisha katika kile kipato ambacho watakipata ili waweze kuchukua katika hali ya matumizi ya kawaida.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphic and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717 81 60 34 au 0766 34 86 52. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.